Sasa hapa ninataka sasa tuzungumzie nini? Matunda. Matunda, mimi ndio napataka hapo, kula matunda yake. Matunda ya neno, kula hapo hapo, mimi ndio napataka hapo hapo, mimi ndio nataka siri hapo, kula matunda yake. Hii ina maana gani? Kula matunda ya mtu hutegemea mbegu aliyopanda. Halianzaji kupatikana tunda, inaanza kupatikana nini? Mbegu. Hii inamaanisha nini? Hii inatuonyesha kwamba kumbe hili neno ni mbegu, ndio maana unakula matunda yake. Narudia tena, ina maana hili neno ni nini? Ni mbegu. Ushahidi Luka 8:11.
Na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu.
Anasema na huo mfano maana yake ni hii, mbegu ni neno la Mungu. Huwezi ukala tunda bila kupanda mbegu. Sasa watu hawajui kupanda, ulimi wanao, mbegu wanayo, hawajui kupanda. Hiyo siri watu hawana, na ndio maana huko amesema wapendao watakula matunda yake. Kwa nini hawali matunda? Kwa sababu hawajapanda. Hii ina maana gani? Hawajatendea kazi lile neno. Mbegu haioti mpaka ipandwe, na mbegu ikipandwa inamwagiwa maji, mbegu ikimwagiwa maji inatoa mbolea. Kwa hiyo matunda unayokula yanategemea mbegu uliyopanda, wingi wake na ubora wake. Ukipanda mbegu dhaifu utapata mavuno dhaifu, ukipanda mbegu chache utapata mavuno machache. Hiyo ndivyo neno la Mungu lilivyo. Ndiyo maana pale akasema ya kwamba mbegu neno la nani? La Mungu. Mbegu neno la nani? La Mungu. Endelea na mstari wa 15 uone anachoongea.
Mstari wa 15 inasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao ulisikia neno,
Ulisikia neno. Hapa inatajwa mbegu ya kwenye udongo mzuri, ni wale wanaosikia neno. Mbegu, neno la Mungu inaanguka kwenye udongo mzuri inayozaa matunda, ni wale waliosikia neno. Alafu na kulishika.
na kulishika, Kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Kuzaa matunda. Matunda yametokana na nini? Na ile mbegu ambayo ni nini? Neno. Neno.
Sasa hapo mtumishi, hapo hama udongo mzuri. Tunapozungumzia udongo mzuri ni aina gani? Kwenye udongo mzuri tunajua kwenye ardhi ya kawaida ni udongo wa aina fulani. Sasa kwa sisi maisha yetu, kwa sisi yani kwenye sisi udongo mzuri ni nini?
Rudi hapo hapo, rudi hapo hapo, nisitoe jibu mimi.
Luka 8 mstari wa 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno.
Rudia tena hapo, rudia tena hapo. Udongo mzuri ni upi?
Ndio wale ambao kwa unyofu.
Moja, unyofu. Mnyofu ni nini? Mnyofu ni mtu ambaye hapendi unafiki, mtu anayependa kweli. Mnyofu hapindishwi. Mnyofu hakukubali kwa sababu una cheo kikubwa. Mnyofu amenyooka, ndio maana yake mnyofu. Na utambulika kwa unyofu wake, na uchukiwa kwa unyofu wake, na upendwa kwa unyofu wake, lakini huyo lazima azae matunda. Aidha anapendwa au hapendwi, anaaminiwa au haaminiwi. Cha kwanza ni unyofu wa moyo. Moyo. Achana na walokole hao na utumishi wanaotengeneza unafiki. Sikiliza, ukisha kuwa mtu wa Mungu, achana na unafiki, nyooka.
Amen.
Huo ndio udongo mzuri. Kwa nini watu wako kanisani na wazai matunda? Sio wanyoofu, ni wanafiki. Wanakubaliana na ambacho sio neno. Moyo. Endelea upate tena udongo mzuri hapo hapo, nisikujibu mimi.
Na wema wa mioyo yao.
Wema. Kanisani hakuna majungu. Mnyofu hana majungu. Mnyofu hana hila. Mnyofu angalia anachopata yeye ni nini. Mnyofu anaangalia Mungu anachotaka ni nini. Mnyofu angalii wengi wamefuata nini. Mnyofu anaangalia Mungu kasema nini. Shida demokrasia imeingia mpaka kanisani, eti wenzako wanafanya hivi. Sikiliza, mnyofu afuati wenzake, mnyofu anafuata neno alilosikia. Umepata jibu? Umepata jibu eh? Moyo.
Anatendea kazi lile neno, anasimamia lile neno. Na nikwambia hawa watu hawatakiwi kwenye familia, wanachukiwa serikalini, wanachukiwa mpaka kanisani, wanyofu. Lakini nikupe siri, ndio wanaozaa matunda. Ndio maana Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao, sio kwa unafiki, sio kwa kusikiliza watu wanasema nini. Mnyofu huzaa, unampenda humpendi, anazaa.
Anazaa.
Kuzaa kutegemei watu wanakupenda au hawakupendi. Kuzaa matunda kunategemea unyofu wako na mbegu yako ya lile neno. Nadhani tuko pamoja. Kwa hiyo ndio maana nafunua hiyo siri. Unaona, huyu anasema waupendao watakula matunda yake, lakini kina nani? Wanyofu ambao ulisikia neno, ulishika neno, utendea kazi lile neno, hawayumbishwi na vigeugeu, hawayumbishwi na kila elimu. Nilishafundisha kwenye masomo yaliyopita, hawachukuliwi na kila upepo wa kila elimu, hawafuati mikumbo. Tutoke hapo turudi kwenye neno. Wapendao wanakula nini? Matunda. Hebu malizia tena hiyo 15. Soma tena hiyo Luka 8:15.
8:15 nasema, na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Huzaa matunda. Sasa hapa kuna kitu gani unapata hapa? Lazima nataka siku hii ya leo, kama Mungu anatupa kibali, nione namna ya kuzaa nini? Matunda, ambayo ndio matokeo ya kutendea kazi nini? Neno. Kushika kwa unyofu na kuvumilia na kutendea kazi. Sasa twende tuangalie ni kina nani hawa. Kabla ya matunda lazima urudi kwenye mbegu. Tuko pamoja eh? Cha kwanza ni mbegu. Tumeona mbegu ni nini? Neno la Mungu. Cha pili ni nini? Shamba. Unapanda wapi? Cha tatu ni matokeo. Sasa twende tuangalie Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7.
Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Rudia tena.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Hapana. Chochote apandiwacho mtu. Soma.
Apandacho. Apandacho.
Anasema chochote apandacho mtu. Maana yake ndio maana akasema uzima na mauti viko katika uwezo wa nini? Ambao ulimi umebeba nini? Ambao neno ni nini? Mbegu. Kila mmoja na ulimi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kupanda ndiye avune. Sio chochote apandiwacho mtu. Soma, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu anapanda nini? Mbegu. Mbegu ni nini? Neno. Sasa unapanda mbegu gani? Unapanda shamba gani? Matokeo ni yepi? Je, au unasubiri wengine wakupandie? Watu wengi wana kelele. Kwa nini? Wanataka wapandiwe na watu, wanataka wavune ambavyo hawakupanda. Kwenye hili eneo la neno, nitaomba ufuatane na sisi kwenye vipindi vyote. Watu wengi wamepandiwa, hawakupanda wenyewe, wanang'ang'ana kuvuna ambako hawakupanda. Mungu anataka chochote apandacho mtu. Jifunze kupanda, na mbegu ya kwanza ni neno. Jifunze kupanda. Ukipanda upendo utavuna pendo. Kwa nini? Upendo ni neno la tendo. Mtu akiambia nakupenda, kuna namna anavyojisikia. Mtu akiitwa mshenzi, kuna namna anavyojisikia. Sasa kwa watu unapanda nini wewe? Ndiyo maana hata katika hizi kazi za huduma, labda nikupe siri leo. Kwa nini hata makanisani humu unaona watu wengi hawafiki mbali? Kwa sababu hakuna kitu kibaya kinachoendelea kama watu kuwapandia maovu wenzao kanisani. Narudia, si kwamba nimekosea. Kanisa linatanuka, lina watu 3,000, lina watu 5,000. Mmoja ni kuhani, mmoja ni katibu, mmoja ni mwenyekiti, mmoja kiongozi wa maombi, alafu mmoja ni mtume. Nenda kawaangalia watu kwa nini hawafiki mbali? Kwa sababu aliye karibu na mtume anajitahidi kupanda mbegu mbaya kwa walio nyuma, akizani yeye ndiye atapata baraka.
Mungu amesema chochote unachopanda ndicho utakachovuna. Neno halijipingi.
Kwa maana mtu yeyote anayepanda kama hivyo anapanda ili aonekane bora, wenzake wachafuke. Atakachopanda mwisho wa siku sio.
Yes, nikupe siri. Hata Waswahili tu wanasema what goes around comes around. Ndiyo, hata Waswahili husema that goes around comes around. Hata wale majaa people wanasema you can fool some people sometimes, you can't fool people all of the time. Ni neno. Hata majaa people, nina majaa people hapa kama wananiangalia, haile man, jaman. Kuna neno letu ile la majaa tunasema you can fool some people sometimes, you can't fool all people all of the time.
Neno.
Neno hilo. Sasa kuna mtu akipata nafasi ataona ataenda kumdanganya kiongozi, akapanda mbegu ya kumchafua nani? Zaituni, na akaona amefanikiwa kumchafua. I tell you the truth, huyu mtu hatamaliza hapa salama, uchafu utamrudia. Umepanda ukazani umefanikiwa. Ukipanda hilo utavuna hila, ukipanda fitina utavuna fitina, ukipanda uchafu hautakuwa msafi, never, utachafuka, just a matter of time. Ni mavuno ya ulichopanda. Usizani utapata media, kwenye zile media utawachafua watu, alafu watu wakawaona vibaya kama ulivyowachafua, ukazani wewe utabaki nini? Salama. Wait, unless hiyo kazi sio ya Mungu. Wait. Nitakupa mfano mmoja. Nenda kaangalie leo, nitatoa mfano pando la nchi ya Uganda. Nitatoa mfano leo. Mimi sio mzee, lakini nafikiri wasomi watanisaidia vizuri sana. Toka Uganda ianze, Uganda, nchi ya Uganda ilitawaliwa na kiongozi wa kidemokrasia. Baada ya kutawaliwa na kiongozi wa kidemokrasia, alipinduliwa. Alipopinduliwa na yeye akapindua. Kwa hiyo utaona toka wampindue kiongozi wao wa kwanza, sijui kina Binaisa, kina Yusuf Lule, kina Milton Obote, kina Tito Okello, mpaka leo ni Museveni. Hakuna aliyewahi kuingia nje ya kile walichopanga. Hayupo. Nenda, nini ninazungumzia tu masuala ya uongozi wa kidunia.
Yeah.
Nenda kaangalia Uganda. Toka walipomuondoa wa kwanza kwa mapinduzi, hakuna usalama mpaka leo.
Leo.
Hakuna anayeingia kwa kura Uganda. Hamna. Hamna. Sasa inatokeaje? Walipanda. Walipanda. Hawa wazungu watajaribu kumchukua huyo kijana wetu Bobi Wine, hata kaa ingie mpaka wang'oe walichopanda. Sasa turudi kwenye neno letu. Anasema chochote apandacho mtu. Na mbegu ni nini? Neno. Mbegu ni neno. Ukipanda uovu utavuna uovu. Neno. Ukipanda pendo utavuna pendo.
Pendo.
Neno. Nitakupa mfano mwingine mzuri sana. Yesu alipanda pendo kwa watu, wakawa pamoja naye.
Ndiyo. Naye.
Nenda kaangalia siku Yesu anasulubiwa. Yesu amesulubiwa katikati ya wanyang'anyi wawili, na Yesu alikuja kutetea watu wenye dhambi. Akiwa msalabani Yesu, kuna mwizi mmoja alimshambulia, kuna mhalifu mmoja alimshambulia.
Ndiyo.
Pale pale alitokea mwizi, rafiki yake mwizi akamtetea Yesu. Why? Alikuwa anavuna alichopanda. Alikuja kuwatetea wenye dhambi. Yesu alipata mtetezi msalabani, alivuna alichopanda.
Wow.
Sasa ndio maana ninaongea na watu wasidharau neno. Neno ni mbegu. Umepanda mbegu gani? Narudia pale, nafunua hii siri. Anavuna aliyepanda. Ndio maana akasema watu watakula matunda yake wapendao, sio wote, sio wote, sio wote. Ndio maana anarudi kwenye neno, watakula matunda yake waliopanda, waliopanda.
Yake.
Na ndio maana unaona narudi natoa na mfano mwingine mzuri sana. Wakati Daudi anaenda madarakani, ametiwa mafuta kwa nani? Mfalme. Alitafuta kuuawa na nani? Na Sauli.
Na Sauli.
Hakujibu. Kwa nini? Hakutaka kupanda mbegu ya Sauli. Hakutaka kumuua mfalme aliye kwenye kiti ambacho yeye anaenda kukikalia.
Wow.
Kuhani James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi.
Kwa nini? Angemuua naye asingemaliza salama.
Muda ni saa 12 jioni.